Mambo vipi? Mko freshi? Oh, mlisema watu wasimama wapi hapa? Oh, washachanganyikiwa pale? Ah, hapo safi. Yeah, mambo vipi? Mambo vipi? Naomba kidogo mimi niwasimulie kuhusu miziki ya zamani. Ujue miziki ya zamani inawaza sijui kwa anachezaje disco. Ujue saizi miziki ya saizi ni raha sana. Miziki inakuelezea kila kitu. Haina maina ma unamfuata. Zamani miziki ilikuwa ni kama vile wanatoa hamasa. DJ anaweza kaanza vizuri tu. Ikaanza vizuri nyimbo. Mitungi, mikasi, mikasi, chiki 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 chi. Kidogo tu hapo kitu kinabadilika. Hapa nilipo nipo kitandani. Vipi tunaondoka wote? Starehe zimeniacha matata. Vipi? Wewe usikia hata ujumbe. Yaani inakuwa ni hatari. Na sijui kwa nini walikuwa wanaamini kwamba wana nidhamu. Au kisa yale manguo mapana wakaisi watu wana nidhamu. Mtu anaimba mshike ndege tunduni, kuna nidhamu hapo? Mimi kiuhalisia niwaambie, mimi natokea Kigoma. Kiukweli ukweli natokea Kigoma. Watu wanasema Kigoma ni mbali. Jamani, Kigoma sio mbali, inatokana na umeenda na usafiri gani? Uwezo ukaenda na ndege ukasema Kigoma ni mbali. Tatizo ni umedandia lori la tumbaku. Na haijatosha mnaenda mnavuta ile tumbaku. Ubaya tumbaku ukiivuta inakuua na ukiwa karibu yake inakuua pia. Kigoma karibu. Ila kitu hamjajua Kigoma, sawa? Kigoma jamani kuna vumbi jekundu. Kuna hiyo kasulu, yani kuna vumbi jekundu kiasi kwamba ukisafiri mnaondoka hivi kwenye gari, vumbi linakupiga hadi ili kwamba muweze kuelewana inabidi mnawe ndio useme kumbe fulani. Yaani vumbi ni kali kama vumbi la kwenda Hombolo. Unajua magari ya Hombolo kuna vumbi alafu kuna ile kurusharusha. Gari linakurusha unatoka sehemu ya abiria unakuta umejirukia kwa dereva pa. Kigoma kitu kingine ambacho hamjajua, Kigoma kuna watu weusi jamani. Sisi ni watu weusi, yani ni weusi kiasi kwamba unaweza kusema ingekuwa ni elimu tungesema tuna diploma ya kuwa weusi. Ila kuna hao Mbeya wale ndugu zetu wana degree in being black. Lakini kuna wenzetu wa Masai, wa Masai ni noma. Wale sasa wangekuwa malecturer, wakufunzi, wangeanzisha hadi vipindi YouTube, how to be black in 3 minutes. Mtaani mambo mengi yanasumbua. Katika kitu kinasumbua ni ajira. Na ukitaka kujua kwamba ajira ni ngumu, sawa, ni pale unashangaa kwamba wanachokihitaji sicho ulichokisoma. Watu tumesoma ualimu, alafu naenda wananiambia tunataka experience. Mimi sikusomea experience. Na ukitaka kujua kwamba ajira ni ngumu ni pale ambapo vigezo vya kupata hiyo kazi, vigezo ni vyepesi. Ali kwamba upate ajira uwe na akili timamu, uwe na cheti cha darasa la 7, hata kama hauna utatumia cha kwangu. Sasa hiyo ni ajira au alama za vidole? Mimi nisiwafiche, nilivyokuwa Kigoma kwa kipindi nikasema ngoja ni relax, nisome some ka chuo. Jamani, vyuo vya Kigoma utachoka. Yaani chuo kina sifa za shule. Just imagine ni chuoni lakini tunakunywa uji. Hadi nafikiria hiki ni chuo au daycare? Yaani chuo mnawahi kuhesabu namba. Chuo haya waliohesabu namba upande chuoni hapo. Pale ndio wanakagua soksi. Yaani kile chuo hadi kipindi fulani sasa hichi chuo inabidi nihame. Cha ajabu zaidi, nataka kwenda kuhama chuoni, nakuta mkuu wa shule naye anatafuta nani uhamisho. Nimefika pale chuoni, siku naendea cheti, nakuta kumbe chuo kilifungwa kimegeuzwa kuwa dispensary. Napokelewa sasa kama mgonjwa. Naomba nielezee. Huaga mimi kuna kitu huaga nataka tuelewane. Jamani, huaga kuna level za mtu kuwa yatima. Sio kila mtu anaruhusiwa kuwa yatima. Yatima ujue la yake form 1 fulani mpaka form 4. Si jamani, mtu analalamika Yatima ameajiriwa TRA. Sasa kuna yatima gani hapo? Huyo ni mtoto yatima au mzee yatima? Wanawake, naomba niwaibie siri wanawake. Wanaume ni wazuri kwenye kujibrandi. Wanaume kwenye kujibrandi ni wazuri sana. Mwanaume wote akiwa na ID wa show, wao kujibrandi ni kwingi. Yaani mimi nikikupata utachoka mwenyewe. Mimi naona utakikimbia kitanda. Siku anapewa, Father Bernard. Wanawake siku zote wanapenda mwanaume mwenye hela. Kama hauna hela basi uwe na kauli za hela. Ujue kudate ya mwanaume ambaye hana hela. Sawa? Mwanaume ambaye hana hela, kipindi unamwona kwa mara ya kwanza unakuta tayari kuna namna humpendi. Ila ukimzoea unamchukia. Na siku zote wanaume, mwanamke hachungwi. Mwanamke hachunguzwi. Mwanamke kama hakutaki jamani, huwezi kuchomoa. Na kama anamtaka mtu atampata tu. Mwanamke kama hamtaki mwanaume utajua. Message hizo zinakuwa direct. Isaac, koma, sitaki kuona message zako. Bwana wangu hapendi. Inatosha. Ila kama bado anamtaka, vimessage vyake. Jamani, simekuambia na mtu. Sasa kwangu unataka nini? Unauliza anataka nini tena? Na mwanamke akikuonesha message za mwanaume anayemtongoza, kuna wanaume wanatongoza vizuri. Unajua mwanaume anatongoza vizuri hadi wewe mwenyewe unakaa upande wa mwanamke. Mwanaume muulize, "Oa jamaa, utatuoa kweli?" Thank you, have a good night.